Andaa mkani, andae jiko, kwa pamoja tukoleze moto. Najua kupenda kuacha mwiko, usiende mbali ntamisi kicheko. Nikikuona moyo unapaliwa, mgombea wewe wewe.
Into me kitu ambacho nimekiona kwenye chupa yako ni uwezo. Umeonyesha uwezo mkubwa sana. Vocally ile imetoka kweli. Yaani mpaka jamaa mbona kama zile pichi za kina Madai zile, mzee wangu, mazoezi au ndo kipaji hichi?
Mazoezi, kipaji, vyote vyote vimeungana. Vyote vyote vimeungana.
Sio zile edition za ma producer zile, kama kuna producer ukienda kufanya naye chupa bana, ana edit kwanza vitu fulani hivi, ma auto tune na manini, au ndo sauti kabisa ambayo tunayo wenyewe?
Vocal kabisa iliyopo yani, unyama mwingi sana.
Kabla tujaenda mbali tutestie kidogo kwanza. Testie tu kidogo afu tuendelee.
Okay. Andaa mkani, andae jiko, kwa pamoja tukoleze moto. Najua kupenda kuacha mwiko, usiende mbali ntamisi kicheko. Nikikuona moyo unapaliwa, mgombea wewe wewe.
Mzee wangu, hii ngoma ya Ahadi haswa umeileta kwa sababu ya Tanzania. Lakini producer kwanza, tumwanzie producer and then tuende kwa director. Ulivyowapelekea hii idea ilikuwaje? Ilikuwa ugumu kiasi gani mpaka kukamilika na kila kitu?
Ya, hii nyimbo kidogo ni historia kwa sababu nimeanza kuiandikia nikiwa Dar, bahati mbaya nikapata matatizo kidogo, nikasafiri kwenda Mwanza. Na nilipofika Mwanza ikaingia issue ya corona. Wakati nataka kurudi katika kufanya ziara tu ya kuona nafasi zingine. Kwa hiyo nikafika studio kwa Bro H Paul, nikamwambia bwana, mimi huwa nahisi, huwa natamani kufanya kitu ambacho unapiga gitaa tu, yani nataka beat, ukipiga gitaa tu mimi nifanye kitu. Alizingua mara kwanza, lakini mimi ni mtu ambaye huwa nasimamia sana misimamo yangu, kama nikitaka kitu nifanye huwa natamani kiwezekane. So baada akanielewa, nilikuwa nishaandika, tukafanya, tukarekodi. Nadhani nilipomaliza kila mtu alishangaa pale studio, watu walishangilia sana. Nikasema okay, ngoma kali. Na ndo nilikuwa natarajia na huwa nafanya zaidi hivyo.
And then speaking about video, video ikawaje mpaka kumshirikisha director na yeye akachapa kideo kizuri kama kile?
Na baada hapo nikarudi Dar es Salaam, nikakutana na Bro Rahim. Nilimtumia hii nyimbo kwa mara ya kwanza kabisa, akaisikiliza, akaniambia, ah, hii umefanya wewe? Nikamwambia, ah, nimefanya mimi bro. Akaniambia mtumie nyimbo yako nyingine, nikamtumia nyingine ya pili, ya tatu, nne mpaka 10. Akasema, da, nimekwambia unitumie nyimbo zako nyingi, nitaka nijue uwezo wako kwamba hii nyimbo labda mtu kakuandikia, umefanya au umebahatisha. Akaniambia, lakini nimesikia nyimbo zako zote, wewe ni mtu fulani fire sana, so omba Mungu, fanya kazi zaidi. Kwa hiyo akani bless bro, akani bless kabisa, na like Father, Director Lime, tumefanya kiukweli sijalipa chochote.
And this time around Into ana management.
Hapana, hapana, ni watu tu ambao wananisupport, watu
Kama hivyo akina Rahimu, akina Chipo nini.
kina Chipo, kina Mende, hivi kama hicho, yeah.
Na sasa tunataka tuje mjini. Na of course mjini tumefika. Dar es Salaam wanatupokea na Into yetu na chupa of course kubwa sana na inaweza ikafika inshallah, Mwenyezi Mungu atie bless zake. Speaking about management, hauna management. Purukushani zako za kutafuta management zinakaa vipi? Kama unavyopurukuta kumtafuta producer, kumtafuta director na unachapa ngoma na zinafika. Zipi purukushani zako za kumtafuta director, I mean management sasa, ili utulie kwenye management fulani ambayo of course usio na stress, uwe na harakati zako tu za muziki. Sio kama hivi tunakurupushana, oya mwanangu njoo, ndio hivyo madaladala tena unasogea kwenye maeneo ya ofisi ya watu na management yako husika au na management yako na kutafutia interviews na all stuff. Harakati za kutafuta management ziko wapi?
Labda niseme kwanza, hakuna mwanadamu ambaye hapendi kushiba. Na hakuna mwanadamu ambaye anapenda kukimbia kwa anaamka asubuhi anakimbia. Kila mwanadamu anapenda kukaa kutulia. Kila mtu anapenda kukaa sehemu moja akapata hitaji lake. Mimi ni mwanamke au ni binti ambaye nahitaji kuwa na familia. Na kwa nini nasema hivyo? Mimi ni msanii ambaye nahitaji support, nahitaji mtu ajitokeze kuja kuwekeza kwangu, na mtu ambaye ninayemhitaji mimi kiukweli nahitaji sana management, kwa sababu na imani na vitu vikubwa sana.
Maana kwanza tusende hapo, umechapia, maana naona hata director wangu kashtuka, umesema wewe ni mwanamke unahitaji watoto.
Ya, mimi ni mwanamke nahitaji watoto. Nikisema watoto maana yake ni familia. Nimemaanisha nini? Mimi ni msanii ambaye nahitaji kuwa na watu ambao watawekeza kwangu, watu ambao watanifanya niende mbele zaidi. Na imani Into ni msanii ambaye ana kitu kikubwa sana. Yeah.
Kwani usingejiita tu wewe ni mwanaume ambaye unahitaji watoto? Kwa nini mwanamke ambaye unahitaji watoto? Unichanganya kidogo.
Mwanaume hana uwezo kuzaa.
ila anaweza kuzalisha.
Ha, bana, nyinyi watu mashairi kama mnatoa
Mimi niseme kwamba nimetoa mfano kwa mwanamke kwa sababu gani? Mwanamke ni mtu ambaye anaweza wa kuzaa watoto kupitia mtu, umeelewa vizuri, na akahudumia watoto wake kupitia mtu. Kwa hiyo nimemaanisha kwa mara nyingine tena, nikipata watu ambao watawekeza kwangu, watanisapoti, manake mimi ninaweza kusaidia watu wengine, familia,
uwezo wa kuzalisha vitu tofauti tofauti.
tofauti, biashara na mziki wangu ukaenda mbali zaidi. Ndio ninachokimaanisha mimi bro. Yeah.
That's great, nimekuelewa. Yaani kama ni shamba ambalo natakiwa lilimwe and then litoe mazao. That's good mzee. Sasa unajua management ziko nyingi sana Bongo, au sio? Ushawaza siku moja ukae kwenye management ya utulivu, management moja kubwa and then ukachapa nao kazi na zikaenda mjini?
Yeah, nishawaza sana, lakini mtu ambaye namhitaji sasa hivi ni mtu sio lazima ana pesa mingi sana. Nahitaji mtu ambaye ana mipango, ni mwanaharakati, mtu ambaye ana channel, umeelewa? Ni maana nikutana na mtu wa design hiyo, tutaunganisha nguvu, tutafanya vitu vikubwa zaidi. Into ni mtu ambaye ana talent. Into ni mtu ambaye anaimba sana, anaandika sana sana sana. Yeah.
Mimi naamini nafasi waga hazijai hata siku moja. Hata sisi Global TV of course, kama kuna mtu anaonyesha kitu, of course watu wanamhitaji tu, anakuja na anafanya kazi kwa sababu muda, I mean nafasi siku zote huwa haijai. Mimi naamini hivyo. Na speaking about management, mimi naamini bado zinahitaji wasanii. Tukizungumzia WCB pale wanahitajika wasanii. Kings Music unaona watu wanatoka kama Chid na Kili, lakini bado wasanii wanahitajika. Konde Gang anaongezeka, Father, Country Boy na Chidi na Kili nao wamekimbilia huko, lakini naamini nafasi bado inahitajika na vitu kama hizo. Haraka haraka hapa saizi unaona record label gani labda anaweza nikaingia pale na nikaziba nafasi au nikachukua nafasi ya watu fulani au nika take over pale na nikafanya kazi vizuri?
King Music.
King Music kwa sababu ya watu wawili kutoka au nimezungumzia nafasi ya kuziba?
Mimi nazungumzia nafasi ya kuziba, alafu ujue mimi nishakutana na Kiba, nikamuomba sana kuhusu ile jambo, hakunipa majibu, aliniambia ni wait. So mimi nina imani ni fundi na nina uwezo kuliko watu waliondoka wawili.
Na kwa nini Kings Music? Kwa nini Kiba?
Mimi ni mtu lili. Mimi ni mtu lili, mimi ni mtu kweli, afu mimi ni mtu mbavu. Nielewa vizuri nikisema mbavu kwamba mimi ni mtu ambaye ninaamini ninachokifanya. Nielewa vizuri. Upepo hauvumi mara mbili kaka. Ukivuma ukipita mara moja vumbi ikitoka, utakoa, utaondoka zako.
Bado uko kwenye mitego. Wewe ni mtu real, ina maana Kings Music wako real, au wewe ni mtu real kwa maana kwamba umeipenda Kings na utabaki kwa King? Yani what's the real unaimaanisha?
Nazungumzia talent hapo. Yaani kuanzia uandishi, kuanzia vocal. Mimi huwa natamani nifanye muziki ambao naishi kesho, kesho, kesho. Siangalii sana skendo. Unajua vitu vinakuja kwa sababu ya biashara. Kaka.
Sasa kwa msanii mdogo kama wewe unasema mimi Kings na mimi is like Kiba. Speaking about watu wanakuona mtu kama Konde Gang, I mean Konde Boy mwenye Konde Gang, kuna nafasi watu wakuchukue. Unaweza ukakataa kwa sababu ya like mimi chaguo langu ni Kiba.
Nimesema mwanzo hakuna mwanadamu asiyependa kushiba. Sijashiba bado. Upepo kivuma nitaruka, sina mabawa kaka.
Naam, hebu tupangilie mzee wangu. Shughuli za kushoot always zinakuwaga zina changamoto. Huenda ma director, ma video vixen huwa wanazingua, au location sometimes unaenda kuomba inakuwa mtihani. Speaking about Ahadi, imekupa shida kiasi gani kwenye kuishoot video ya kwamba it's like ile changamoto sitakuja kuisahau. Ilipa changamoto, kulikuwa na changamoto pale
Ya, nakumbuka wakati tunaingia location, mimi wakati naandika nyimbo nilikuwa na video yangu kabisa kichwani ambayo nitamani kuifanya. Lakini nilimshirikisha Director Rahim, mwanzo alikubaliana na idea yangu. Kwa hiyo mimi katika maandalizi mpaka niliandaa madensa, kwa shafanya mazoezi on dance, nilikuwa nafika location na full package, yani na watu wangu kabisa bana, sasa hivi leo nakuja kuua. Baadaye tunafika location, baadaye naona mambo yanabadilika. Setup inayotengenezwa ni tofauti na mimi. Ikabidi nimuulize bana, kaka vipi? Akaniambia wewe tulia bwana. Au madensa auto shoot, huu video visa inatuhitaji, tunataka hawa hapa. Umeona bana? Kwa hiyo ilinitia ugumu mimi kuambia wale madensa bana, amshuti na watu washasha kazi, watu washanunua mavazi, umeona. Kwa kweli ilinipa changamoto sana. Sasa baadaye tutakushuti, kulikuwa kuna shot kama uliona kwenye video, dada ameonekana mgongo wazi. Yule alikuwa amempanga yeye. Itakiwa atoe nguo aonekane, lakini hataonekana mbele. Hiyo kwa mtihani sana Sheikh. Ilikuwa ni hatari. Video visani wake wote walikataa. Hatuwezi kushoot shot kama hiyo kwa sababu ya familia na nini na nini. Kwa hiyo tukaanza kuchakata kutafuta mtu mwingine tena, umeona. Kwa hiyo mpaka ngoma 8 hatujapata vixen. Kwa hiyo Usiku ngoma 8.
siku hiyo.
Kwa hiyo ni kama zali tu bwana, katika kupiga piga simu kwa kuna mwanangu fulani hivi akaniambia bana, mnaweza kufanya. Kwa hiyo alikuwa anakaa Temeke. Kwa hiyo bana ni kumfanyia mambo sasa ya usafiri ili aweze kufika, kwa sababu tumeshutia Tabata. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho sitokisahau nadhani.
Da, of course ilikuwa noma sana. Mwanangu, tumalize malize kwa sababu kifupi kitamu, kirefu kinaboa. Ulivyokuwa nyumbani ulitamani kitu fulani kwamba mimi nikipata dakika 5 tu za kuwa Global TV Watanzania nitawajuza jambo fulani ambalo huenda likawa msaada kwa upande wangu na nikafika. Hilo jambo mimi natamani kulijua.
Kitu ambacho nataka niwaambie Watanzania wenzangu, kwa sababu Watanzania tunaishi kwa upendo, Watanzania ni kama familia, japo hatujatoka familia moja, lakini ni nchi ambayo ina amani sana. Jamani, mimi naitwa Into, ni kijana wenu maskini kabisa, ni kijana ambaye nina ndoto na talent, ni kijana ambaye natafuta nafasi ya kuwafurahisha, kuleta chachu kwenye industry yetu ya music. Kwa hiyo mimi nipo hapa kwa ajili ya kuomba ajira kwenu. Naombeni mniajiri, mniamini na imani nitawafanyia kazi ambayo mnahitaji nyinyi. Kwa swala la mwisho kabisa, labda ukitaka kunipata.
Yeah, hiyo nitaka nigusie. Ila hilo la kwa Tanzania kukupa ajira of course ndio jambo ambalo of course tunatamani kusikia kutoka kwako, na of course Watanzania watakupokea kupitia Global TV. Mimi naamini Watanzania watakupokea vema sana, na of course Tanzania utasikika na utaonekana. Lakini pia wao sana kupata vipi kwenye mitandao yako ya kijamii, Instagram, labda Facebook, YouTube, wanaingia vipi ili wakudadisi na wakuperuzi kwa undani zaidi?
Usijaribu kukimbia kwenye maisha yangu, usijaribu kukimbia kwenye moyo wangu. Nikikuudhi naomba ulie, nione chozi lako na minumie, niombe msamaha na nijutie, nijutie. Hakukuacha siwezi, supu ya mbuzi si ya samaki, kukuacha siwezi, kwangu ni kama dhambi, dhambi. Bwana, Instagram napatikana into.tz, Facebook napatikana into tz. Ukitaka kunipata katika YouTube channel yangu andika into tz.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000.
2 A
Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
E 2
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka Ta Kudu
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Do
Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali.
Na
Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu.
Bu
Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
Ne
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale.
Le
Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana.
B
Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.